Hivi leo Bunge la 12 mkutano wa 12, wakati wa kipindi cha maswali na majibu, Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Ridhiwan Kikwete akijibu swali la Mheshimiwa Jenjeri James Mtate ambaye ni mbunge wa viti maalum lililouliza kuwa serikali imeweka sheria gani ili kudhibiti watumishi wanaotumia mtandao wa WhatsApp kwa ajili ya kutuma taarifa mbalimbali za serikali.
Niwapongeze kwa juhudi mnazofanya za TEHAMA, lakini tumeona sasa hivi kuna utaratibu wa viongozi wa aina moja au maofisa wa aina moja kufungua grupu na kutumiana dokumenti za kiserikali ndani ya grupu. Je, hiyo sheria mlioitunga imeijua na hiyo kwamba imo humo au haimo? Je, kama haimo na hairuhusiwi, mnafanya nini ili sheria i accommodate ili kuwaepusha wanaotumia huo mtandao wasije kupatwa na matatizo ya kuhukumiwa na hiyo sheria ya kutokuwa na nyaraka za serikali kwa sehemu zisizohusika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Jenjeri James Ntate, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria inayosimamia nyaraka za serikali inaelekeza wazi kwamba mawasiliano ya serikalini yafanyike kwa njia ya barua, lakini pia haielekezi vinginevyo. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge pamoja na bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba haitokuwa sawa na ni marufuku ya serikali kuwasilisha au kutumiana dokumenti za kiserikali kupitia njia ya WhatsApp na njia nyingine zisizo rasmi, isipokuwa kwa yale maelekezo ambayo yatakuwa yametolewa vinginevyo katika mamlaka.
Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, swali la nyongeza.
Asante mwenyekiti kwa kunipa swali la nyongeza. Kutokana na jibu la msingi ambalo Mheshimiwa Waziri umelitoa, hauoni kwamba bado tutakuwa nyuma ya teknoloji, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji kuweka mifumo ambayo itailinda hizo document, lakini iende kwa haraka, kwa sababu teknoloji inasaidia kufanya kazi kwa haraka?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwakagenda mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati najibu swali la msingi nilieleza mpaka sasa baada ya kupitishwa kwa sheria namba 10 ya mwaka 2019 serikali imekwisha tengeneza au kujenga mifumo ya TEHAMA zaidi ya 860 kwa ajili ya kusimamia utendaji wa serikali. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Kagenda kwamba serikali bado inaendelea kutengeneza mifumo mbalimbali itakayosimamia ambayo italeta serikali yote katika adabu ya kiutendaji.
Wakati bunge likiendelea, naye Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, mbunge wa jimbo la Hai, akauliza kuwa serikali ina mkakati gani katika kuhakikisha wanakuwa na mipango ya muda mrefu ya maendeleo, na hapa anajibiwa na Mheshimiwa Hamadi Chande, naibu waziri wa Wizara ya Fedha na Mipango.
Spika, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa tayari sasa serikali imeshazindua Tume ya Mipango ya Taifa, je, serikali haioni ni wakati sahihi sasa kuwa na mipango ya miaka 100 na kuendelea ya taifa letu? Lakini pili, je, serikali haioni ni wakati sahihi sasa kuanza kuwa na mpango wa maendeleo wa miaka 100 na kuanza kuitekeleza kwa kipindi cha miaka mitano mitano?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Saashisha Mafuwe kama ifuatavyo. Kwa ridhaa yako Mheshimiwa Spika, naomba nijibu kwa pamoja. Ni jambo zuri kuwa na mpango wa muda mrefu sana wa hiyo miaka 100 au zaidi ya hapo, lakini kwa kuwa tume ya mipango imeshaanzishwa au inaendelea kuanzishwa kwa sasa, huko siku za mbeleni tutaangalia swala hilo. Serikali imechukua shauri hilo na litafanyiwa kazi kadiri uwezekano utakapopatikana, ikionekana kama iko tija. Kwa kuwa tayari sasa hivi tupo tunatekeleza dira ya taifa tunaandaa dira ya taifa ya 2050 itakayoanza kutekelezwa mwaka 2026 mara tu dira ya 2025 itakapohitimishwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Yuboxtv.
Yubox TV, we empower the future.